MTZ TV, fahari ya macho yako.
Habari vipi Mtanzania? Siku zote katika maisha hakuna jambo zuri kama kuhakikisha kwamba unamthamini pamoja na kumjali mzazi wako, kwa sababu yeye ndio ambaye ameweza kufanya mpaka umekuja kupata mafanikio, mpaka ukaweza kuolewa ama kuoa ama kuwa mtu bosi mkubwa katika vitengo mbalimbali. Hivyo basi la msingi hakikisha kwamba unamthamini na kumjali mzazi wako. Habari hii nimeweza kuifuatilia katika eneo moja la Pugu Station jijini Dar es Salaam, ambapo vijana waliweza kumtelekeza mama yao mpaka mwisho wa siku mama yao amekuja kufariki katika sehemu ambayo kama wewe unanisikiliza hivi sasa, utakapoona sehemu hiyo alipofariki mama huyo utahuzunika sana na kushangaa kulikoni katika maisha haya. Mtoto wa kike, wa kiume, unashindwa kumthamini mama yako. Cha msingi, sikiliza hii habari kwa undani zaidi. Mimi Mussa Khalidi ndio ambaye nakuletea habari hii.
Sasa hivi baba hapa tuliko tukitimka maiti hakuna mtu kulala peke yake. Hamna mtoto
Simu yangu akamwambia mimi sina simu
kweli jamani, kweli inawezekana kweli.
Kaja
Wewe na uzuri umefika umekuta tukio hili limetokea.
Ama kwa hakika ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Wakazi wa mtaa wa Kirumba kata ya Pugu Station halmashauri ya manispaa ya Ilala wamelalamikia familia moja baada ya kumtelekeza mama yao mzazi Bi Zena Khalphan wakati akiugua mpaka amefariki katika mazingira magumu. Kufuatia tukio hilo, na wakazi na majirani wa mtaa huo na kusema kuwa wamesikitishwa sana na kitendo ambacho amefanyiwa marehemu Bi Zena na watoto wake kwa kutomuonyesha utu mama yao, jambo ambalo limepelekea wachukue jukumu la kumsaidia baadhi ya mahitaji muhimu.
Huyu bibi amefariki katika hali kutatanisha. Ina maana kama ungekuwa na mtu anaishi naye hapa kumhudumia kusukula, bibi asingekufa, kwa sababu mwenyewe alikuwa na nguvu zake, analima, ana nguvu zake na mahindi yake hapo huko shamba. Huyu bibi kilichomuua ni njaa, ukosefu wa lishe, kwa sababu kama tatizo lake la ugonjwa lishajulikana, na ndio maana hata majirani tulivyomchukua kumpeleka hospitali akarudishwa, kwa sababu tatizo linajulikana na madaktari. Kwa hiyo bibi kilichomuua njaa na mawazo, huduma hakuna. Kwa hiyo bibi alikuwa anakaa muda wote anawaza, mimi nimekaa kama sijazaa, kama sijazaa. Mimi mwenyewe binafsi nilikuwa namletea ubibi uji. Umeona, ikimletea uji namlisha hapa na vipande vya tikiti, anasema nimeshiba kweli, nashukuru tena, anashukuru kweli kweli. Baada ya kushukuru hapo bibi analia. Umeona, sasa mimi kama sijazaa, na wewe huyo kesi ndio ulomzaa, wengine ukuwazaa. Na huyo bibi sasa hivi ana watoto wake wakubwa, anatoa 4. Ana huyo Sikujua, ana mama Esther, anaitwa Mwanamisi, ana Mbaraka yupo Rufiji, anafikiri. Kwa hapa ana watoto, lakini mtu anayemjali ni mmoja tu, ndio mpaka amemfia, anaitwa Kesi. Kwa hiyo wao walikuwa wanataka hiki kibanda, wanagombania kibanda. Kabla hapo mwenye ndio, ina maana hapo akija tusubiri mapanga, wanataka kibanda kwa sababu wameacha namba za simu kwa majirani. Wanasemaje? Namba za simu hizo ukiwaambia kuhusu mama yenu, kama nyie na nani mnaona mnapenda sana mchukueni mkaonazo. Kwa hiyo hizo kauli. Ushauri kwangu mimi hata nikiwa na mimba kesho, kesho kutwa niacheni nizae, kwa sababu atakayenisaidia simjui. Nitazaa watoto 10, atanisaidia mmoja. Fundisho tunaona kwa huyu bibi kama alivyomsaidia kitu kadhaa mitoto kibao, mtoto mmoja anamsaidia.
Naitwa Mwajuma Abdalla. Nimekuja saa 4, nimeongea nayo, nimechukua chakula nimemwaga, nikawa nimeondoka, nikamwambia baadaye nitakuja kufagia ndani, akasema haya. Wamefanya vibaya watoto wake wamefanya vibaya. Wasemwe kwamba walifanya ni baya, wamemtupa mama yao, hawajamjali.
Kesi Selemani Ramadhani ni mtoto wa mwisho kwenye familia ya marehemu Bi Zena. Amesema kwa muda wote ndiye aliyekuwa akimhudumia mama yake kwa baadhi ya mahitaji, huku akishirikiana na majirani licha ya kuwa na kaka pamoja na dada.
Mimi naitwa Kesi Selemani Alfani. Nilipofikia hapa ndugu zangu wote wamemsusa, mimi mwenyewe tu ndio nilikuwa namuuguza mpaka hapa ilipofikia kwa sasa hivi. Kwa sababu hata alivyolazwaga hospitali dada zangu walienda walimpokonya hela zake kutoka hospitali, tulizichangisha na maana wao walienda kule, walienda kuzichukua. Na alivyorudi nyumbani hapa ikafika muda akakaa kaa kidogo, alienda hospitali pale Kisarawe, alianza tena Kisarawe, walipokuja ndio wakamtelekeza huko huko mpaka sasa hivi, na karibuni miezi miwili nyuma iliyopita tangu amtelekeze kutoka hospitali. Ndugu zangu, mara mwisho mdogo wangu nilienda kwake akanambia vipi kwamba anataka simu yake, swala la mama yeye atakuja kumwangalia mwaka huo, ndivyo alivyonijibu. Na dada yangu mkubwa vile vile aliambiwa na wananchi kwamba bwana mama yako anaumwa huko, Dada mkubwa akasema basi mwache afe, akishakufa tutakuja kumzika. Kwa kuzungumza swala hilo, mimi naona kitendo hicho sio kizuri. Hata bi mkubwa mwenyewe alikataa kwamba hata akishakufa asije mwanawe wowote wa kike kuja kumzika, kwa sababu hata yale matendo yake alikuwa anasaidiwa na majirani pamoja na mimi nikiwepo. Yaani ndugu zake wamemtoa kabisa, yaani wanawe wamemtoa kabisa.
Na upo na ndugu wangapi?
Mimi kwa sasa hivi hapa ninavyohudumia bibi mkubwa niko mimi mwenyewe, niko peke yangu mpaka anafariki.
Mjumbe wa mtaa huo Saidi Hassan amesema marehemu ni mtu ambaye ana familia kubwa pamoja na ndugu, lakini hakuna ambaye alikuwa akimwangalia mama yake isipokuwa mtoto wa mwisho wa kiume aitwaye Kesi ndiye aliyeweza kumhudumia mpaka mauti anamkuta.
Jina naitwa Saidi Hassani, ni mjumbe wa shina Pugu station hapa. Kwa kweli marehemu alikuwa kwa muda mrefu, alafu tulishangaa ana ndugu zake, ana watoto zake tena wakubwa tu, lakini cha kushangaza watoto zake wakaja wakamtelekeza, akabaki na mtoto wake mmoja wa kiume aitwaye Kesi, ndio alikuwa anamsaidia mwanzo mpaka mwisho. Sasa ukizingatia Kesi ni mwanamume, yule mama ni wa kike, alafu sasa isitoshe ana watoto wa kike ni wakubwa, wanakuja hapo wakati mwingine wanagombania nyumba tu iuzwe, wakati mwingine hawana habari kabisa. Kesi kwa kweli kajitahidi mwanzo hadi mwisho mpaka leo mauti na mimi kwa kweli nilikuwa naomba kwa si vijana wenzangu na waliozaliwa wote wakijua kabisa wana mama na baba, inapofikia stage kama hii inatakiwa wawe pamoja na kumsaidia mzazi wao ili mambo yawe vizuri. Lakini kama hivi mtu amefariki, hamna mtoto wake kwa mtoto mmoja wa kike, kama hivi jamii na baadhi ya ndugu ndio wanajitahidi.
Hivyo jambo la kushangaza, mara baada ya kuwasili mmoja kati ya watoto wa mama huyo kwenye msiba, majirani walianza kumshambulia kwa maneno na hata kumzuia asiingie kwenye nyumba hiyo kwa madai yeye hakuwahi kumjulia hali mama yake mpaka umauti unamkuta.
Kwa habari mbalimbali kuhusiana na MTZ TV pamoja na Musa TZ Blog, usikose kunisubscribe kupitia YouTube @MussaKhalid, lakini pia Twitter @MusaNKhalid, Instagram @MusaKhalid20, huku Facebook Mussa Khalid mkwaju Musa by HP. Utakuwa ni mmoja kati ya wajanja ambao utakuwa ukinifanya mimi niweze kuhakikisha kwamba nakusogezea chochote kile ambacho kinakuwa kinafanyika ama chochote kile ambacho kinakuwa kimetokea hapa Tanzania, lakini pia na nje ya Tanzania. Hii ni MTZ TV, fahari ya macho yako. Lakini pia usisahau kwenda katika Google na kubofya www.musatz.blogspot.com kupata habari mbalimbali.